Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, leo tena Mungu amenipatia kibali cha kusema na wewe neno lake. Nikukaribishe popote pale ulipo ili tuweze kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia mimi pamoja na wewe tuweze kuyaelewa na kujifunza. Mimi ni mtumishi wa Mungu JAPHET Magoti. Karibu ili tuweze kujifunza pamoja. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema nguvu iliyomo ndani ya ardhi. Nguvu iliyomo ndani ya ardhi. Tuombe. Mungu wetu uliye hai, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa kibali ulichotupatia tuweze kutafakari na kujifunza yote yaliyo ya kwako. Nivuvie tena mtumishi wako kadi upendavyo, ili niweze kuyasema yote yatokayo kwako kwa ajili ya rafiki yangu huyu anayefuatilia. Katika jina la Yesu Kristo na mkombozi wetu tunaomba na kuamini, amen. Nguvu iliyomo ndani ya ardhi. Kwa nini nataka tujifunze ardhi? Au kwa nini Mungu amenipatia somo hili la ardhi? Nina sababu nyingi ambazo naweza nikaanza kuziorodhesha, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kwa wale ambao wamekuwa wananifahamu toka zamani, Mungu alinipa kibali cha kuwa naombea watu kadha wa kadha, watu mbalimbali. Sasa mara nyingi nilipokuwa natembea kwenye baadhi ya mikoa, nimekutana na mahitaji mengi ya maombi yakihusiana na ardhi au mashamba. Hata kuna baadhi ya nchi ambazo nimeenda, watu wakija kwa ajili ya maombi, wengi utasikia ombea shamba langu, ombea mpaka wa shamba, ombea ardhi yangu, ombea kiwanja changu, ploti yangu. Yani yakawa ni maombi kama hayo. Nikaanza kujiuliza moyoni, kwa nini maombi ya ardhi yanazidi kushika nafasi kubwa kwa jamii ya watu? Ndipo nilipoenda kumuuliza Mungu ya kwamba ardhi ina nini? Kwa nini ardhi? Kwa nini watu wengi wana kesi za ardhi? Kwa nini watu wengi leo hawasalimiani kwa sababu ya ardhi? Kwa nini leo kuna maugomvi ya mipaka ya ardhi? Kwa nini leo kuna watu wamejenga uadui kwa sababu ya ardhi? Mungu wetu wa mbinguni akanifunulia mambo mengi sana juu ya ardhi. Rafiki yangu, ardhi ni neno la Kiswahili ambalo kwa Kiingereza inaitwa landi, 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 ardhi au landi. Kwa nini ardhi ina nguvu? Au kwa nini tunataka tujifunze ardhi? Sababu ya kwanza, kutokea kwenye ardhi mwanadamu aliumbwa. Kutokea ndani ya ardhi mwanadamu alitengenezwa. Hiyo ni pointi ya kwanza au sababu ya kwanza ambayo Mungu alinipatia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 7. Biblia iko wazi kabisa, nayo inasema hivi ya kwamba Mungu akamuumba mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kutoka au kwa mavumbi ya ardhi, ya kwamba kutoka kwenye yale mavumbi ya ardhi Mungu akamtengeneza mwanadamu. Na wale wasomaji wa Biblia wanatambua ya kwamba neno ardhi au landi kwa Kiingereza, ukienda katika lugha ya asili, lugha ya asili iliyoandikwa kwa Biblia ya asili, acha hizi Biblia ambazo zimeshatafasiriwa zamani, neno ardhi inaitwa Adamaha. Adamaha. Neno Adamaha Kiswahili chake au tafasiri yake kwa urahisi utasema ni mama wa Adamu. Kwa hiyo ardhi ndiyo imemzaa Adamu, japokuwa katika uhalisia Mungu alimfinyanga mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Sikiliza, na alipomfinyanga mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, Mungu akamweka mwanadamu kwenye ile ardhi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo Mungu ananipatia juu ya ardhi ni kwamba Ardhi imezaa mwanadamu, ardhi imemtengeneza mwanadamu. Kwa sababu hiyo, shetani hawezi kufurahia ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imetengeneza mtu mwenye mfano na sura ya Mungu. Nataka niweke hapo ili uweze kuelewa ya kwamba ardhi imemtengeneza mtu ambaye amebeba sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo shetani hataifurahia ardhi, shetani hataipenda ardhi. Na kwa sababu hiyo shetani akiingilia ardhi, ameingilia maisha ya watu. Nataka niweke pause. Shetani akiingilia ardhi yako, maana yake ameingilia chanzo chako cha maisha. Kwa nini? Mwanadamu ametoka kwenye ardhi. Na kuwekea tu utangulizi. This is just introduction. Sikiliza rafiki. Sababu ya pili, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 17 na wa 19. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 17 mpaka wa 19. Biblia inasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nataka uchukue hilo neno, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake ni nini? Ardhi ilipokuwa inaumbwa, iliumbwa au ilitengenezwa ikiwa safi kabisa. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, Mwanzo 1 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Sikiliza, neno nchi unapolisoma kwenye Biblia ya Kiswahili, wengi watafikiria tunapoongelea nchi tunaongelea kama Tanzania. Wengi wanaposikia neno nchi kwenye Biblia wanaweza wakafikiri labda nchi ya Kenya. Sikiliza, unaposoma kwenye Biblia neno nchi limetumika kama neno ardhi, ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Unaweza ukaweka katika picha hiyo ya kwamba aliumba mbingu pamoja na ardhi. Ukienda katika tafasiri ya kwamba Mungu aliumba nchi mithili ya Tanzania, utajiuliza duniani kuna nchi ngapi? Kuna nchi nyingi sana. Sasa ukianza kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na Tanzania, utakosea. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Neno nchi maana yake ni ardhi. Kwa hiyo unaposoma Biblia yako na ukakutana na neno nchi, maana yake ni ardhi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaiumba ardhi, aliumba ardhi ikiwa safi kabisa, haikuwa na shida yoyote ile, haikuwa na tatizo lolote lile. Na ndio maana Mungu alimtoa mwanadamu katika ardhi. Na Biblia inatuambia ya kwamba kabla dhambi haijaingia, mwanadamu alikuwa mkamilifu. Mwanadamu alikuwa mkamilifu. Baada ya Adamu kutenda kosa au kutenda dhambi ya kula tunda ambalo Mungu amelikataza na akasema msile tunda hili, nini kinatokea? Mungu anamwambia Adamu, kwa sababu umeisikia sauti ya mke wako. Manake hapa Mungu anaongea na mwanadamu, tayari mwanadamu ameshafungua mlango wa dhambi kuingia. Mungu anamwambia mwanadamu, kwa sababu umeisikia sauti ya mke wako, ardhi imelaniwa. Umeona sasa hicho kitu ya kwamba ile ardhi iliyokuwa takatifu tayari inapokea laana. Kwa sababu ya pili iliyonifanya nijifunze somo hili la ardhi, ya kwamba kumbe kuna ardhi iliyopokea laana, kuna ardhi yenye laana. Na Mungu anamwambia Adamu ya kwamba hii ardhi iliyolaaniwa, soma pamoja nami, au hii ardhi ambayo laana imeingia kwake, nini kitatokea? Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa uchungu utakula mazao ya ile ardhi. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa ni ardhi, Shamba kutengeneza mazao yanayopatikana bila uchungu. Lakini baada ya dhambi kuingia, ile dhambi haikuingia tu kwa mwanadamu, iliingia mpaka kwenye ardhi. Nataka tuende kidogo taratibu, ya kwamba ile dhambi haikwenda tu kwa mwanadamu, haikwenda tu, madhara ya dhambi hayakwenda tu kwa Adamu na Eva, matatizo ya dhambi hayakwenda tu kwa Adamu na Eva, lakini tunakuja kuona ya kwamba madhara ya dhambi au matatizo ya dhambi yalienda mpaka kwenye ardhi. Ndiyo maana utaona leo kuna vita ya mashamba, utaona leo kuna ugomvi wa mashamba. Kwa nini? Hata ardhi imepokea laana, ardhi imepokea laana. Na Biblia inaendelea kusema hivi, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Maana yake ni nini? Mwanadamu ametoka kwenye ardhi, lakini ile ardhi ambayo mwanadamu ametoka kwayo, kabla dhambi haijaingia, ile ardhi ilikuwa safi kabisa. Ardhi ilikuwa safi, haikuwa na shida. Maana yake ni nini? Hii ardhi kwa sababu haikuwa na shida, ilikuwa ina nguvu ya kuleta mazao mazuri kwa ajili ya mwanadamu. Kumbe ardhi kabla haijapata laana ilikuwa na furaha kubwa, au ilikuwa inaweza kuproduce vitu vingi, ilikuwa inaweza kuleta mazao mengi. Ardhi ilipoleta laana, au laana ilipoingia ndani ya ardhi, laana ilipoingia ndani ya ardhi, ardhi ikavurugika, ardhi ikavurugika. Na ndio maana utasikia leo kuna njaa mahali mahali, utasikia leo kuna shida kadha wa kadha, chakula hakitoshi. Mara wengine wanakuambia ardhi yetu imechoka, ili shamba limechoka, mwaka huu ili shamba halijanipatia chochote. Na ni Wakristo wachache sana wanaoweza kutambua nguvu iliyomo ndani ya ardhi, na ni wachache wanaojua kuomba kwa ajili ya ardhi. Wengi hawafahamu mambo haya, lakini natamani leo utambue ya kwamba ile laana au dhambi ilipoingia katika ulimwengu, Mungu alimwambia Adamu utakula kwa jasho, Mungu alimwambia Eva utazaa kwa uchungu, lakini kuna laana nyingine iliingia kwenye ardhi, iliingia kwenye ardhi. Sababu ya pili nayotaka uitambue leo ni hii, ipo katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 4 na wa 5. Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Mahali hapo unaposimama. Sikia, hii habari ni ya Musa. Wakati Musa anachunga kondoo za mkwe wake Yethro, ghafla Mungu akamtokea. Musa akaona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Ghafla Musa akasema, hapana, hebu acha nigeuke nione maono haya, hili ni jambo la ajabu. Alipogeuka, Mungu akasema naye, akamwambia Musa, Musa, Musa. Musa akaitika. Mungu akamwambia, toa viatu vyako miguuni, toa viatu vyako miguuni. Maana yake ni nini? Kwa nini atoe viatu vyake miguuni? Kwa sababu mahali anaposimama, maana yake ardhi aliyoikanyaga ni ardhi takatifu, ardhi takatifu. Nikajifunza kitu hiki, kuna mahusiano yaliyopo kati ya miguu na ardhi unayoikanyaga. Nataka nianze, huu ni utangulizi, ya kwamba kuna mahusiano yaliyopo kati ya miguu na ile ardhi unayoikanyaga. Ndiyo maana Mungu anamwambia Musa, toa viatu vyako miguuni, toa viatu kwenye miguu. Kwa nini? Mahali unapokanyaga ni nchi takatifu.
Natamani ufikiri kama ninavyofikiria ya kwamba Musa ametoka huko anatembea na viatu vyake, lakini ghafla anafika kwenye eneo fulani, anaambiwa ya kwamba toa viatu kwenye miguu. Kwa nini? Hapa unapokanyaga ni patakatifu. Kama patakatifu panatolewa viatu, huko alipokuwa anakanyaga akiwa na viatu, maana yake ni nini? Sio patakatifu. Nataka nifikiri hivyo. Kwa hiyo kama unafikiri ninavyofikiri, ni kwamba kuna ardhi iliyo takatifu na kuna ardhi isiyo takatifu. Na ukijaribu kwenda kufanya kilimo kwenye ardhi isiyo takatifu, utapokea utakachopokea. Ukijaribu kununua shamba ambalo halina utakatifu, utapokea utakachoweza kupokea. Nataka nikupatie sababu hii ambayo imenisukuma kufuatilia kujua ndani ya ardhi kuna nini. Mungu anamwambia Musa, toa viatu vyako kwenye miguu. Kwa nini asingemwambia toa koti lako? Kwa nini Mungu asingemwambia Musa toa shati lako? Lakini Mungu anamwambia Musa, toa viatu vyako kwenye miguu. Kwa nini miguu? Kuna mahusiano gani? Utakapoendelea kujifunza somo hili, utakuja kujua mahusiano yaliyopo kati ya miguu yako na ardhi unayoikanyaga. Wachawi wanafahamu mambo haya, lakini Wakristo wengi hawafahamu mambo haya. Ni mara ngapi umesikia watu wanasema, kuna wachawi wanachukua nyayo za miguu yangu? Mahali unapokanyaga, wachawi wanakuja wanavizia, wanachukua ule mchanga ulipokanyaga. Kwa nini wanachukua mchanga wa nyayo zako? Ndani ya Biblia kuna mahusiano makubwa yaliyopo kati ya miguu pamoja na ardhi. Ndiyo maana utashangaa kuna watu leo wanaumwa miguu isiyopona. Wamejaribu kila njia kupata uponyaji wa miguu yao, lakini imeshindikana. Wengine wanasikia magoti, naumwa hapa kwenye kiuno. Kwa sababu gani? Miguu inaanzia kwenye kiuno. Unaposema miguu, miguu inaanzia kwenye kiuno kushuka chini. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna watu wana maumivu ya kiuno, kuna watu wana maumivu ya miguu na maumivu yasiyopona. Amejaribu kila daktari, ameenda kumuona, lakini bado haponi. Ni Wakristo wachache wanaojua ya kwamba miguu yako inapokanyaga, je, inakanyaga kwenye ardhi ya aina gani? Je, ni ardhi takatifu au sio takatifu? Mungu anamwambia Musa, ardhi hii, nchi unayokanyaga ni nchi takatifu. Rafiki yangu, sababu ya tatu iliyonipelekea kutafuta kujua kilichomo ndani ya ardhi ni hii. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi, basi umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Naomba nirudie uweze kunielewa. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Sikiliza, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Biblia inasema hii habari, Wakristo wengi na wasomaji wa Biblia mnafahamu. Biblia inatupatia story au habari ya mtu anaitwa Kaini. Kaini alikuwa na ndugu yake anaitwa Habili. Hawa watoto walikuwa ni watoto wa mzee Adamu. Nini kikatokea? Wakaenda kutoa sadaka mbele za Bwana. Habili akapeleka mazao ya ardhi mbele za Bwana. Habili akapeleka wanyama walionona mbele za Bwana. Kaini akapeleka mazao ya ardhi mbele za Bwana. Biblia inasema hivi, Mungu akaikubali sadaka ya Habili. Mungu akaikubali sadaka ya Habili. Na alipoikubali sadaka ya Habili, sadaka ya Kaini haikukubalika. Nini kikatokea? Kaini akajenga chuki kubwa kwa ndugu yake.
Na hata akadiriki, akaamua kumuua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, Biblia inasema Mungu anakuja kwa Habili, anamwambia Habili, kwa sababu anamwambia Kaini, kwa sababu umemuua ndugu yako, damu yake imemwagika kwenye ardhi. Sasa wewe umelaniwa katika ardhi. Wewe umelaniwa katika ardhi. Nataka nikuweke sawa kidogo, usije ukachanganyikiwa. Adamu alipokosea, ardhi ililaniwa. Ardhi ililaniwa kwa ajili ya Adamu. Lakini Kaini alipokosea, yeye alilaaniwa juu ya ardhi. Maana yake ni nini? Hivi ni vitu vili tofauti. Sikiliza. Adamu alipitisha laana kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi ikapokea laana. Lakini Kaini yeye ndiye aliyelaaniwa juu ya ardhi. Maana yake ni nini? Anatembea kwenye ardhi, lakini ardhi haitamkubali. Haujanielewa? Ndiyo maana Biblia inasema hivi, utakuwa mtoro katika nchi ya kwenu. Utakuwa mtoro. Maana yake ni nini? Tunaposema neno mtoro, maana yake ni nini? Ni mtu asiyehudhuria mahali fulani, au ni mtu ambaye alitakiwa kwenda mahali fulani lakini hakufika kwa wakati, au akifika anaondoka. Huyo ndiye mtoro. Sasa Biblia inamwambia Kaini ya kwamba wewe Kaini umepokea laana juu ya ardhi, ya kwamba ile ardhi utakayokuwa ukiikanyaga utakuwa mtoro, na ukisha kuwa mtoro utakuwa ni mtu asiyekuwa na makazi, utakuwa ni mtu wa kurukaruka huku na kule. Maana yake nini? Umelaniwa juu ya ardhi, umelaniwa juu ya ardhi. Sikiliza rafiki, lakini kuna kitu Biblia inatuambia hivi ya kwamba ardhi imefunua kinywa chake kupokea damu. Ardhi imefungua kinywa kupokea damu. Utajifunza kumbe ardhi ina kinywa, ardhi ina mdomo. Hutaelewa sasa hivi, lakini kadri tunavyoendelea na somo hili utakuja kuelewa nguvu iliyomo ndani ya ardhi. Kumbe ardhi ina mdomo, ardhi ina kinywa. Biblia inasema ya kwamba ardhi imefungua kinywa na imepokea damu ya ndugu yako, na kwa sababu hiyo hiyo ardhi ukiilima haitakuzalia chochote. Kwa nini? Ndani ya hiyo ardhi kuna damu isiyokuwa na hatia. Piga picha, unanunua shamba ambalo limemeza damu, nini kitatokea kwenye hilo shamba? Ndio maana kuna maugomvi kadha wa kadha, ndio maana kuna shida zinatokea kwenye mashamba ya watu, na ni Wakristo wachache wanaelewa kwa nini nina shida hii. Rafiki yangu, kuna ardhi ambayo imemeza damu, kuna ardhi iliyomeza damu. Lakini Biblia inaendelea kusema maneno haya ya kwamba kwa sababu Kaini umemuua ndugu yako, utakuwa mtoro, utakuwa mtoro. Kuwa mtoro maana yake ni nini? Labda kwa mfano huu unaweza ukaelewa. Hujawahi kuona kuna watu ambao hapendi kwenda nyumbani kwake? Yaani toka alipokimbilia ng'ambo, yuko ng'ambo, leo ni mwaka sio wangapi, many years yuko huko. Ukimwambia rudi nyumbani kwenu, anakuambia huko sikanyagi. Sababu hana sababu. Huyo mtu amekuwa mtoro kwenye ardhi ya kwao. Na ni Wakristo wachache wanaojua kuiombea ardhi ili mkubali yule mtu, kwa sababu kuna wakati ardhi inawakataa watu. Kadri tunavyoendelea kujifunza utakuja kutambua ya kwamba ardhi ikipokea laana haiwezi kukubali baadhi ya watu. Kuna watu watakuwa watoro. Ndio maana kuna mtu leo anahamahama tu, akikaa nyumba hii amehama, ametafuta nyumba nyingine amekomboa, ametoka nyumba hii amekimbia huku, ametoka hapa ameenda hapa. Yaani maisha yake yamekuwa ni ya kurukaruka tu, ya kuhamahama tu. Huyo mtu amekuwa mtoro kwenye ile ardhi. Na ni wachache wanaojua kuna nguvu iliyomo ndani ya ardhi na namna gani ya kuiombea ardhi ili ardhi iweze kumkubali. Rafiki yangu sikiliza, na hii imetokea kwa wazazi. Wazazi wengi leo wanalia juu ya watoto wao. Wengine wanasema, Magoti, ombea mtoto wangu, mtoto wangu hatulii nyumbani, hakai nyumbani kabisa.
Mtoto wangu amekuwa ni wakuruka tu, mara utamsikia yuko huku, mara utamsikia ameenda huku, mara sio ameenda wapi. Haya ni mambo yanawapata watu, lakini ni Wakristo wachache wanaojua kuombea ardhi ili ardhi ile iweze kuinywa damu ya Yesu. Kama imekunywa damu ya wanyama, basi inywe damu ya Yesu. Kama imekunywa damu ya vitu vingine, basi imezeshwe damu ya Yesu. Ni watu wachache wanaelewa. Labda nikwambie kitu fulani. Siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Wakati Yakobo anaondoka kwenda kwa mjomba wake anaitwa Labani, alifika mahali panaitwa Luzu au Betheli. Biblia inatuambia ya kwamba Yakobo alilala pale, akachukua jiwe akaliweka, alafu akalala. Alipolala akaota ndoto. Alipoota ndoto akaona ngazi inapanda, watu wanapanda na kushuka. Yakobo alipoamka kwenye ile ndoto akasema, hakika mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Kumbe kuna ardhi ambazo zinaweza zikafanyika kuwa mlango wa mbinguni. Na ndio maana akanyunyizia mafuta juu ya lile jiwe, akaweka mafuta juu ya lile jiwe, akamwambia Mungu, mahali hapa ninaondoka, ukinibariki huko ninakokwenda, nikirudi nitakutolea sehemu ya 10 ya kile utakachonipatia. Na lile eneo lilikuwa linaitwa Luzu, lakini kwa sababu Yakobo ameona katika picha ya kiroho akalibadilisha jina, akasema mahali hapa pataitwa Betheli. Pakaitwa Betheli kuanzia hapo mpaka leo. Kwa nini? Ile ardhi aliyolala Yakobo ilikuwa ni ardhi ambayo ndani yake ilikuwa ina uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wachache wanaweza kuelewa. Ardhi ikikukataa utakuwa mtoro. Ardhi ikikukataa hata usingizi wako unakuwa ni wa ajabu ajabu. Nenda ukafuatilie uone watu wanavyolalamika. Mmoja anakuambia, Magoti, toka nimeanza kulima shamba hili ndipo mimi nimeanza ugomvi na jirani yangu. Kwa nini shamba limekuletea shida? Ni Wakristo wachache wanajua kuomba. Wengi wataomba ile shida itoke, lakini ni wachache watajua kuombea chanzo cha ile shida. Haujanielewa? Ardhi inapokea vitu. Ardhi inapokea vitu. Mshukuru Mungu, ardhi yako ipokee mambo matakatifu. Laiti ardhi yako ikipokea yasiyo matakatifu, uwe na hakika kilichomo ndani ya ardhi kitakuletea shida kubwa sana. Sababu nyingine itakuwa ni sababu yetu ya nne iliyosababisha niingie kwenye maombi na hata kujifunza mambo haya. Ipo kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 22. Yeremia 22 ule mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema hivi: E nchi, nchi, nchi. Wale ambao tumeanza nao tokea mwanzo, nimekwambia hivi, unapoona neno nchi kwenye Biblia maana yake ni ardhi. Kwa hiyo hapo unaweza ukabadili ukasema ardhi, ardhi, ardhi. Lakini Biblia inasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Sikia, Biblia inasema hivi, e nchi, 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 andikeni habari za mtu huyu. Mungu anaisemesha ardhi. Kumbe ardhi unaweza ukazungumza nayo. Kumbuka mwanzo tulipojifunza ya kwamba ardhi ilifungua kinywa ikapokea damu ya Habili. Ardhi ilifungua kinywa ikapokea damu ya Habili. Sasa Biblia inasema hivi, ardhi, andika habari za mtu huyu, ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Mtu huyu hatafanikiwa. Na si yeye tu, hata uzao wake hautafanikiwa. Sikiliza rafiki, kumbe Ardhi ina nguvu ya kuweka kumbukumbu. Nataka niweke pozi unielewe. Ardhi ina nguvu ya kuweka au kutunza kumbukumbu. Ukifuatilia stori ya huyu mtu ambaye Mungu anamwambia hatafanikiwa, wakati habari hizi ardhi inaambiwa, huyu mtu alikuwa na mafanikio mengi sana, alikuwa na mafanikio, lakini alikuwa hana watoto. Kwa hiyo ardhi ikaambiwa ya kwamba huyu mtu ana mafanikio, lakini muwe na hakika, andikeni msisahau, baada ya muda mafanikio yake yataondoka, na huko baadaye atapata watoto, lakini hata watoto wake wasifanikiwe. Ardhi, umenisikia? Sasa si yawezekana ardhi ilisema ndiyo nimesikia. Ardhi umeweka kumbukumbu. Yawezekana ardhi ilisema ndiyo nimeweka kumbukumbu. Usisahau habari za mtu huyu. Sasa tujiulize, huyu mtu alikosa nini mpaka anafika mahali anaandikiwa vitu vikubwa kiasi hicho? Huyu mtu alikosea wapi? Soma pamoja nami katika kile kitabu cha Yeremia 22. Yeremia 22 na ule mstari wa 21. Biblia inatuambia huyu mtu alibahatika kupata mafanikio. Alipofanikiwa kupata yale mafanikio au zile baraka, huyu mtu hakupenda kabisa kumsikiliza Mungu. Hakupenda kumsikiliza Mungu. Na ikawa ndiyo tabia yake au ikawa ndiyo desturi yake, hapendi kumsikia Mungu. Kwa hiyo mafanikio yakamfanya asahau ya kwamba mafanikio haya chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo akaanza kumdharau Mungu. Soma na mimi Yeremia 22 na ule mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Mungu anamwambia huyu mtu ya kwamba nilisema na wewe, lakini hukutaka kunisikia. Mafanikio yalikuponza, hukutaka kunisikia. Sasa ardhi, andika habari za mtu huyu. Sasa fikiria ni baba yako. Fikiria ni baba yako mzazi, ya kwamba baba yako mzazi huko zamani au babu yako huko zamani alimkosea Mungu. Ardhi ikaandika ya kwamba huyu mtu hata uzao wake hautafanikiwa. Fikiria changamoto unazopitia. Yawezekana moja ya matatizo yako ya uchumi, moja ya matatizo yako ya maisha ni matatizo ya baba yako aliyoyafanya, na ardhi ya kwenu ikaandika ya kwamba watoto hawatafanikiwa. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo watu wanakutana nayo leo yametoka kwenye ardhi waliotokea. Haujanielewa? Huyu mtu hatafanikiwa na ardhi imeandika. Kwa hiyo lazima awepo mtu atakayejua chanzo cha shida yake. Kama shida yako iko kwenye ardhi, umuombe Mungu akuelekeze, akufundishe namna ya kuombea ardhi. Lakini kama hautafanya hivyo, uwe na hakika matatizo yatakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana kila biashara ukifanya haisogei, kila jambo ukifanya haliendi. Unaangalia kwa ndugu zako, ndugu zako wote wana maisha magumu. Haujawahi kujiuliza kwa nini? Mbona ndugu zangu wote mambo yao hayasogei? Mbona ndugu zangu wote wana matatizo? Kwa nini? Mbona tuna shida za jumla? Tuna matatizo ya jumla jumla, ya kwamba kaka mkubwa ana shida, my sister ana shida, my brother ana shida, my mother ana shida, my grandmother ana shida. Kwa nini matatizo ya kifamilia yanafanana? Ulishawahi kujiuliza swali kama hilo? Moja ya matatizo ni ardhi. Moja ya matatizo ni ardhi, ya kwamba hata watoto wake hawatafanikiwa. Rafiki yangu, ardhi ina nguvu, na ni watu wachache sana wanajua kuombea mipaka ya ardhi yao. Lakini namshukuru Mungu kunipatia neema ya masomo haya. Ninamshukuru Mungu kunipatia vitu kama hivi, labda vitaanza kufunua ufahamu wako wa Biblia na kuanza kujua kwa nini matatizo yako yameendelea kutawala kila siku kila siku. Moja ya sababu inaweza ikawa kwenye ardhi. Moja ya sababu inaweza ikawa kwenye ardhi. Rafiki yangu, jambo lingine lilonisukuma sana kujifunza mambo ya ardhi, sababu ya tano inapatikana kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles, na fungu mstari wa 7, mstari wa 7 fungu la 14 na lile fungu la 15. Mambo ya Nyakati wa Pili na ile sura ya 7 fungu la 14 na fungu la 15. Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hiyo fungu la 14, very famous verse, ni mstari maarufu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea mbele zangu na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Nataka nianzie hapo. Kuna mahusiano yaliyopo kati ya maombi yako na ardhi. Kwa nini? Mungu akisikia maombi yako anaiponya na nchi yako. Na neno nchi sio kama Tanzania. Nchi ni ardhi. Ataiponya na ardhi yako. Okay. Ukisikia Biblia inasema na kuiponya nchi, maana yake nchi ina ugonjwa au ardhi ina ugonjwa. Na unaweza usiweke neno ugonjwa ukaweka neno tatizo. Kumbe ardhi inaweza ikawa na matatizo, na ardhi ikishapata matatizo na ukasimama kwenye ardhi yenye matatizo kufanya maombi, kama Mungu hajaiponya ardhi, unaweza usipate majibu ya maombi yako. Na ndio maana fungu la 15 linasema hivi. Fungu la 15 linasema hivi: sasa macho yangu yatafumbuka. Sikia Mungu anavyosema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mahali hapa. Mahali gani? Mahali penye ardhi iliyoponywa. Maana yake ni nini? Ukinyenyekea mbele za Bwana, Bwana ataiponya ardhi. Na Bwana akishaiponya ardhi, atasikia maombi yako. Sikia, Mungu akisikia maombi yako, Biblia inasema atafungua macho yake. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa yaliyopo kati ya ardhi unayoomba na maombi yako kusikiwa. Wakristo wengi wanalalamika na watu wengi, mbona maombi yangu hayajibiwi? Mbona maombi yangu hayajibiwi? Ni ngumu kujibiwa maombi yako kama ardhi unayosimama, mahali unaposimama sio patakatifu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, hewe Musa, vua viatu vyako miguuni. Kwa nini? Mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Maana yake ni nini? Huwezi ukamsikia Mungu vizuri kama haujaingia kwenye kiwango kingine cha maisha. Maanake unaingia kwenye kiwango kipya cha maisha. Vua viatu, maanake vua matendo yako ya kuchunga kondoo. Vua mawazo yako ya kuwaza kondoo. Sasa unaingia kwenye kiwango kingine, unasimama katika mahali pengine kabisa. Mungu, nataka niseme pamoja na wewe, nataka nizungumze pamoja na wewe. Kwa hiyo Musa, toa viatu vyako ili nipate kukuambia ya kupasayo kutenda. Na Musa akakubali. Sikiliza, kuna mahusiano yaliyopo kati ya kumsikia Mungu na ardhi uliosimama ili umsikie Mungu. Naweka pause. Kuna mahusiano yaliyopo kati yako wewe na kumsikia Mungu kwenye ardhi uliosimama. Kama unaenda kwenye maombi na hujajua kuiombea ardhi ipasavyo, uwe na hakika kuna vitu hautaweza kuvisikia.
Mara nyingi napokuwa nikiongea na wahubiri wa Injili, huwa nawaambia maneno haya: kabla hujaenda kuhubiri, hakikisha unaombea ardhi unaoenda kusimama. Hata kwaya nyingi huwa naziambia, uje kukutana wanakwaya wamepiga mazoezi vizuri, wamefanya mazoezi, wimbo umekaa vizuri, alafu siku wakienda kusimama kwenye mahali pa kuimba, watu wote wanakosea, hadi mwalimu anakasirika, anasema mmeimbaje hivi? Mbona mmeimba kiajabu ajabu? Mbona kwenye mazoezi mliimba vizuri? Kuna tofauti ya ardhi waliosimama na ardhi ya mazoezi. Kuna tofauti kubwa. Kwenye matamasha yenu ya uimbaji, sikiliza mwimbaji unayesikiliza hapo, ukitaka kwaya yenu ifanye vizuri, pale mahali wanasema ndipo kutakuwa kuna tamasha, nenda ukaombe Bwana aiponye ile ardhi. Sikiliza mwalimu wa kwaya, rafiki yangu akaniwa, nadhani unanipata vizuri sana, ya kwamba nenda ukaombe katika lile eneo, kaombe pale ili Bwana aitakase ile nchi na macho yake yafunguke. Macho ya Bwana yakifunga kwenye kwaya yenu, muwe na hakika nyimbo zenu zitawavuta wengi kwa Yesu. Oh, haleluya! Sikiliza, ndivyo ilivyo. Uje kuona kuna wahubiri wengine wanalalamika, wanasema mbona watu hawaji kwenye mikutano? Mbona mwingine akienda kuhubiri tu kidogo watu wanajaa? Mbona wakisikia fulani anakuja kuhubiri watu wanajaa? Mbona huyu akihubiri watu hawajai? Sikiliza, tatizo sio mtu, tatizo ni ardhi. Tatizo ni ardhi, ya kwamba ile ardhi haijamfanya Mungu kusema na wewe vitu ambavyo vitawafanya watu kusikia. Kwa hiyo ukienda pale kuhubiri, unahubiri yaliyo ya kwako, hayatoki kwa Bwana. Kwa hiyo wananchi wakisikia, waumini wakisikia, wanaondoka, wanasema mbona hatupati pointi. Lakini ukiombea ardhi na Bwana akafungua macho yake kwa ajili yako, uwe na hakika chochote utakachokisema kitakuwa kinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Rafiki yangu, natamani uelewe mambo haya ili kusudi usiendelee kukwama. Ardhi ni jambo ambalo Mungu ameliweka, au Mungu aliumba ardhi ili ardhi hii iweze kukaliwa na watu, ili mtu aweze kuilima ardhi. Hata Mungu wakati anamuweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden, alimwambia ukailime na kuitunza. Maanake Mungu alitaka wanadamu wafurahie ardhi, lakini shetani naye pia alileta shida kwenye ardhi. Dhambi ilipoingia haikumvuruga tu Adamu pamoja na Eva, bali ilivuruga na ardhi. Ardhi nayo ikavurugika. Mpendwa mtazamaji, naamini ya kwamba katika utangulizi huu wa hili somo umepata kitu kinachokusukuma kufuatilia zaidi, ujue ardhi ina nini na ujue namna ya kuiombea ardhi. Kadi unapofuatilia mafundisho haya na mfululizo wa masomo ambayo Mungu ameweka ndani yetu, uwe na hakika kabisa utapata kujua vitu vingi na akili zako zitafunuliwa upate kuyaelewa na maandiko, ili uweze kujua namna gani ya kuomba kwa ajili ya ardhi. Mungu akubariki sana. Ninapotaka kukuombea sasa, karibu tuombe pamoja. Kama una shida ya ardhi, basi sogeza shida yako ya ardhi. Na yawezekana ulikuwa hujajiandaa, lakini kama una hati, title deed ya landi yako, na unajua hii landi ina matatizo, lakini una title deed, una hati ya ile landi, au una mkataba wa mauziano ya shamba, basi unaweza ukashika huo mkataba wenye shamba lenye matatizo na tukaanza kuomba kwa ajili ya hilo shamba. Basi nikualike tuombe. Yawezekana vitu vyako viko mbali, lakini sogea kwa imani karibu na televisheni yako, sogea karibu na mtandao hapo unaposikilizia, yawezekana ni kwenye simu yako au unatufuatilia kwa njia ya YouTube, basi kwenye kompyuta yako, basi karibu tuweze kushirikiana katika ombi hili ili Bwana aiponye nchi yako. Tuombe. Mungu wetu uliye hai, wewe ni Mungu wa maajabu sana. Unafunua siri hizi ili watoto wako tuweze kuelewa. Asante kwa ajili ya mafundisho haya uliotupatia tuweze kujua nini kilichomo ndani ya ardhi. Kuna mtu mmoja amekamata shamba lake, hati ya shamba lake.
Kuna mmoja amekamata mkataba wa kuuziana shamba, mwingine analeta shamba lenye matatizo, mwingine analeta ardhi yake anayoishi hapo nyumbani ya kwamba ina matatizo. Mungu wetu unayeweza kuponya nchi, hebu ponya nchi za watoto wako, na kila matatizo yaliyopo katika ardhi ya mtoto wako ukaiponye kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu damu yako iliyomwagika pale msalabani ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi na matatizo yote. Tunamimina damu yako kwenye hilo shamba, tunamimina damu yako kwenye eneo la biashara ya mtoto wako, tunamimina damu yako kila mahali ambako mtoto wako anakanyaga, na mapepo, nguvu za giza zitoke kwenye shamba lako. Tunaamini Mungu wetu umetusikia, ndivyo tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Karibu katika mfululizo wa somo hili la ardhi.